Kwa mjibu wa ripoti iliyoripotiwa na gazeti la Mwanaspoti, inaeleza kuwa msanii maarufu wa Bongo Flava Rajab Abdul maarufu Harmonize na uongozi wake wa Konde Music Worldwide umeingia mitini baada ya kutakiwa kufika Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kwenye kikao cha kujadili kuhusiana na sakata la kuwatimua wasanii wao Killy na Cheed, ambapo tukio hilo limetokea leo Jumatano Oktoba 12 mwaka 2022 katika ofisi za BASATA Kivukoni, Dar es Salaam, hapo ambapo kikao hicho kilitakiwa kifanyike. Hilo linatokea ikiwa imepita siku moja tu tangu uongozi wa lebo ya muziki ya Konde Music itangaze kuachana na wasanii hao kwa sababu ambazo hazikuwekwa wazi. Kutokana na hilo, wasanii hao waliotimuliwa walifikisha malalamiko yao BASATA na kulitakiwa wakae kikao cha pande zote mbili kulizungumzia hilo, taarifa ambayo inaelezwa kuwa walitaarifiwa kwa njia ya barua pepe, yani email, lakini mpaka inafika saa 8 mchana sio Harmonize wala meneja wake walitokea, ambapo katika kikao hicho ambacho kilipaswa kuanza saa 6 hawakuweza kufika. Hata hivyo, chanzo kimoja kiliambia gazeti hilo la Mwanaspoti kuwa sababu zilizotolewa na kina Harmonize kushindwa kufika kikaoni ni kwamba hawana nafasi kwa kuwa wanasafiri leo kwenda nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kushuti, na kuahidi kwamba wangeweza kufika kikaoni kuanzia Novemba 18, jambo ambalo BASATA hawajakubaliana nalo na kutoa amri ya kufika kikaoni wiki ijayo bila kukosa kwa kile walichodai ni kulidharau baraza hilo la sanaa Tanzania. Imenukuliwa kuwa haiwezekani email waipokee tangu Oktoba 6 na kukiri kupata taarifa, halafu inafika siku ya kikao wanasema hawawezi kuja na kutaja sababu nyepesi, kilisema chanzo hicho. Meneja wa wasanii hao aliyejitambulisha kwa jina la Sats Sembe alisema sababu ya wao kufikisha malalamiko yao BASATA ni kupinga utaratibu wa kuvunja mkataba na wasanii hao, ambapo alieleza kuwa hakuna barua yoyote ya maandishi waliopewa mpaka sasa. Sembe alisema kwa kuwa waliingia lebo ya Konde kwa maandishi, basi hata kuondoka wanapaswa kuondoka kwa maandishi ili kesho isije kutokea sintofahamu katika masuala ya kisheria. Sasa hivyo ndivyo ambavyo ripoti hii kutoka kwenye gazeti la Mwanaspoti imeeleza juu ya sakata hili ambalo linaendelea huko BASATA. Na kwa mjibu wa meneja huyo pia aliongeza kwamba wameamua kulifikisha hilo kwa BASATA kama tu sehemu ya kwanza ya walezi wa masuala ya sanaa na wazazi, lakini pia wanasema wasingependa kualuka na kwenda sehemu za juu zaidi. Lakini nikimnukuu pia amesema kwamba lakini kama ikishindikana hatua hii tutaenda hata mahakamani, ambapo kote huko barua ya maandishi ni muhimu kama ushahidi kwamba wameachana na wasanii wetu, alisema meneja wa wasanii hao. So inaonekana kuna sintofahamu sana katika swala hili la hawa jamaa kuondoka pale kwenye Konde Music Worldwide. So wacha tusubiri tuone itakuwaje. Tafadhali subscribe, lakini pia kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa taarifa nyingine zaidi.